Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kisugu, dakika 90 zimekamilika. Kwako ulikuwa mchezo wa namna gani na mmefanikiwa kupata ushindi wa goli 3-0?
Kwangu ulikuwa mchezo mzuri, mchezo wa kufurahisha kwa sababu tumepata point tatu, kwa sababu tunapotoka nyumbani kuja kuisupport timu yetu, kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri na kupata point tatu. Kwa hiyo kama tumepata point tatu na magoli matatu, tumechukua nafasi ya pili, tuko chini ya Dar es Salaam Young Africans. Kwangu mimi ni jambo jema, ni jambo zuri pia la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mchezo ulivyokuwa unaendelea, timu ilikuwa inaonekana kama kipindi cha pili imerudi chini kwa maana tempo yao ilikuwa iko chini zaidi. Unadhani shida ilikuwa ni nini kwa upande wako?
First half 20 minutes nafikiri kwamba game ilikuwa imekwisha kitaalamu. Goli tatu, mwalimu aliona kwamba game imekwisha, akashusha tempo wachezaji wake, akamwambia tu relax, game tumemaliza. This is football.
Lakini wapinzani wenu wanaongoza kwa magoli, hamuoni kama ilikuwa ni mechi ambayo huenda ingewasaidia kupata hizo goli nyingi kama ambazo wanazo wapinzani wenu?
Mwaka jana katika klabu NBC League iliongozwa kwa magoli ni Simba Sports, lakini anachukua mabingwa. Kwa mentality ya Simba ya kwanza tunahakikisha kwamba tunachukua point tatu. Kwa hiyo swala la magoli itakuja baadaye baada ya kuonekana kwamba point na point zimefanyaje? Zimelingana. Lakini target ya kwanza ya Simba kuhakikisha kwamba tunachukua point tatu.
Mchezo ulivyokuwa unaendelea, Ayubu ameonekana leo walau amerudi kwenye performance yake. Wewe kama shabiki wa Simba unaweza kumzungumzaje?
Kwanza ni goalkeeper mkubwa, ni goalkeeper mzuri. FC Rabat tunachukua ubingwa wa Morocco, goalkeeper namba 1 Ayub. Timu ya taifa ya Morocco inakwenda katika mashindano ya kombe la dunia, wanaingia nusu finali. Ayubu ni goalkeeper namba 3 kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo viongozi wa Simba walipoamua kwenda kumsajili Ayub, maana yake kwamba walikwenda kumsajili goalkeeper ambaye anajua na kitu kikubwa kuja kusaidia klabu yetu. Kwangu mimi katika kile ambacho nilichokiona, no doubt, kwa sababu ndio najua uwezo wake na ataonyesha uwezo mkubwa kuliko pale ambapo alipoonyesha.
Kisugu, mitandaoni kumekuwa kuna debate ya sasa hivi ambayo inaendelea. Hata Julio jana kwenye moja ya kituo cha radio alisema mafullback wawili wa Simba kwa maana Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior na Shomari Kapombe, alisema sasa ni muda wao wa kupumzika. Wewe kama Kisugu, una mtazamo gani kwenye
Mtazamaji na mchezaji anayejua kwamba nani kachoka ni mchezaji mwenyewe. Mimi nafikiri muda ambao wa kupumzika ukishafika kuona kwamba umechoka, watapumzika wao wenyewe. Lakini shida wa Tanzania tumekuwa wasemaji sana. Shida wa Tanzania tunaishi katika wivu. Hivi kweli leo unaweza kusimama mbele za watu ukasema Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala wamechoka? Kwa hiyo tunafika mahara tunakaa kimya kwa sababu tunaheshimu wanaozungumza, tunaheshimu mawazo yao, lakini hatuwezi kuyachukua. Tshabalala ni mtu ambaye anajitambua, Shomari Kapombe ni mtu ambaye anajitambua. Wao wenyewe watapofika mahala watalitaya, watasema sasa tumechoka, watalitaya na kutandika nini? Daruga. Lakini kwa sababu Simba bado anatuletea mafanikio, sisi kwetu tunawatamani kuendelea kuona kwamba wanaendelea kufanyaje? Kucheza. Kwa hiyo mawazo ya mtu akishatoka huko sio kuchoka tu. Wengine wanasema Simba kashinda goli 3 leo kabahatisha. Unajua? Wako watu kama hao utawakataza kusema. Kwa hiyo wacha waseme tu. Lakini leo Tshabalala anacheza, Simba tunachukua point 3. Shomari Kapombe anacheza, tunachukua point 3. Simba ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Fullback wa kulia wa kushoto ni Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Unajua? Kwa hiyo mtu akiwa anasema kwamba labda Mohamed Hussein amechoka, hayo ni matakwa yake. Lakini msingi ambayo yuko huru kuzungumza, wacha endelee kuzungumza. Lakini naamini Mohamed Hussein atakapochoka yeye mwenyewe atasema na atatandika daruga.
Jean Otos Baleke anafanikiwa kufunga hat-trick yake ya kwanza kwenye msimu huu na anafikisha goli 5. Tutegemee Baleke akiwa mfungaji bora?
Ni striker ambaye alikamilika kwenye NBC kuliko striker mwingine yote katika nchi hivi sasa. Niliwahi kusema juzi kwenye peji yangu ya Instagram, kuna baadhi ya watu walinibeza, lakini itafika mahala wataelewa nini ambacho nilichozungumza. Ni striker ambaye amekamilika, ni striker ambaye tunaamini Simba Sports atafanya mambo makubwa sana. Kama utakuwa kumbukumbu vizuri, mwaka jana nafikiri alikuja katika mzunguko wa pili, si ndio? Lakini alifunga goli ngapi? Zaidi ya goli 10 alipata, si ndio? Katika mechi chache ambazo alizocheza. Leo unapozungumzia Jean Baleke amecheza mechi 3 lakini ana goli 5, si ndio? Namna ambavyo anakuonyesha performance ya Jean Baleke jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo kwangu mimi mpaka viongozi wa Simba kupitia Salum Abdallah Tayagani mzee wetu Mangungu kwenda kuamua kwenda kumsajili Baleke, maana kwamba waliamini kwamba ana kitu kuja kusaidia Simba Sports. Na hiki ambacho anachokionyesha naamini kwamba ataonyesha zaidi hapa.
Mnakwenda kwenye mashindano ya Super Cup, mnakwenda kuwania kufuzu ligi ya mabingwa kwa maana kwenye makundi mzunguko wa pili. Kwa Simba ilivyo perform leo, unadhani mna hiyo nafasi kubwa ya kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ijayo?
Approach ya international game nyingine na approach ya NBC nyingine. Na usitarajie tunapokwenda kucheza na Al Ahly ya Misri ukategemea kuiona Simba hii ambayo leo ulioiona. Jezi utaona zile zile, wachezaji utaona wale wale, lakini game approach sio hiyo brother. Tunapokwenda kucheza na Power Dynamo, Utamuona Shomari Kapombe ni yule yule, jezi yake atakayevaa mgongoni ndio ile ile, lakini kwenye game approach itakuwa sio ile. Kwa hiyo tunapokwenda game mechi za kimataifa, tunaamini kwamba tunakwenda kwenye anga nyingine na tunaamini tunakwenda kwenye approach nyingine. Kwa hiyo nategemea kuiona Simba ambayo inakwenda kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu target ya kwanza ya Simba katika registration mwaka huu, ukiachia ubingwa NBC League, ukiachia ubingwa Ngao ya Hisani, mentality ya watu wa Simba kuona tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Na ndio maana tumekwenda kusajili wachezaji quality player. Tumekwenda kusajili wachezaji ambao tunaamini watakuja kufanyia mambo makubwa sana Simba Sports, kwa sababu Simba Sports tuna maisha yetu. Moja ya maisha yetu kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda group stage. Moja katika maisha yetu ambayo tunajua tunakwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mentality wa Tanzania iko hivyo, mentality ya watu wa Simba Sports iko hivyo, hata watu wa bara la Afrika nao mentality ya kuiona Simba inakwenda katika hiyo ngazi. Na niwaambie tu wana Simba, niwaambie wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niwaambie wana Afrika wasiwe na wasiwasi, Simba anakwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika
Klabu bingwa barani Afrika.
mwaka huu.
Mchezo unaofuata wa ligi kuu mnakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison. Ni mchezo ambao haujawahi kuwa mwepesi kwenu. Unadhani unaenda kuwa mchezo wa namna gani?
Ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao wa ushindani wa hali ya juu. Tanzania Prison na Simba haijawahi kuwa mchezo mwepesi. Lakini dhamira ya Simba mwaka huu kama nilivyosema, na nia ya Simba mwaka huu kuhakikisha tunarudisha mataji yote yaliyopokea. Tunakwenda tarehe 5, tutakwenda Mbeya na naamini tutakwenda kufanya vizuri na kuchukua point 3.
Yusufu Ayubu leo dakika 90 ameonyesha Fabrice Luamba Ngoma leo dakika 90 alikuwa dimbani. Una nini la kuongea mwana?
Moja, nawapongeza viongozi wa Simba, wameleta watu ambao wana quality ya kuchezea Simba Sports. Yule ndio Fabius Mwamba Ngoma, yule ndio Ayub. Unapomtaja Mwamba Fabius Ngoma unamcheza mchezaji ambaye classic sana katika bara la Afrika. Unakwenda kumzungumzia Ayubu, unamzungumzia mchezaji classic sana katika bara la Afrika. Kwanza nimzungumzia Ayubu, ndio mchezaji aliyotoka katika taifa ambalo limetengeneza historia nzuri kwenye football katika dunia, kwa sababu ndio Afrika wa kwanza waliokwenda kucheza nusu finali katika kombe la dunia, si ndio? Na timu ya Morocco inapokwenda kucheza nusu finali katika kombe la dunia, lazima tukubali Ayubu alikuwa mmoja wa kikosi cha timu ya taifa nini cha Morocco. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Leo kama taifa la Morocco linachukua wachezaji, linamchukua Ayubu kwenda naye katika mashindano ya kombe la dunia, maana yake ni goalkeeper mzuri. Na ndio maana viongozi wa Simba nimesema nimewapongeza kwa registration hii, kwa sababu wamekwenda kuwachukua watu ambao quality player wana uwezo mkubwa kuja kuchezea Simba Sports.
Anawatosha katika michuano ya mbele ambayo mmejiandaa na wanasimba mnataja.
Anatosha sana, anatosha sana, na ndio goalkeeper wetu, na hii inakwenda kumpa uwanda mpana sana mwalimu, kwa sababu tuna Ayubu goalkeeper Simba, tunaishi Manula amesharejea kwenye mazoezi, amerecover yuko vizuri, tuna Aberi goalkeeper wa Simba, na tuna goalkeeper matata sana kwenye bara la Afrika, anaitwa nani? Ali Salim. Ndio goalkeeper ambaye wa kwanza, goalkeeper mdogo aliocheza kwenye mashindano makubwa na kwenda kufanya vizuri. Lakini niseme tu kupitia waandishi wa habari, tusaidieni, kwa sababu mupo kwa ajili ya kusaidia mpira. Kuna mambo ya ajabu yanayofanyika katika nchi hii, waandishi wa habari mnayajua, hamtaki kuyasema. Leo kilichofanyika uwanjani pale, dhahiri shairi, wana Simba tunakikemea, tunakilani. Kuna vitendo vinavyofanyika si vya kimpira. Kuna wachezaji wanatumwa kila siku kuja kuwaumiza wachezaji wa Simba. Tunajua kwenye football kuna ajali zinatokea, ni kweli zina ajali zinatokea, lakini sio za ajali ambazo zinatengenezwa makusudi. Hakuna mechi iliyotokea kucheza kati ya Simba na Haji Ugando, timu aliyokuwa anachezea Haji Ugando bila kufanya chochote katika timu yetu. Na Haji Ugando anatumwa, tunajua. Na hii waandishi na kuombeni, nendeni mkaitoe iwe somo kwa watu ambao wanatuma wachezaji kuja kuharibu wachezaji wetu kwa kanyaga makusudi. Endapo hizi taarifa za kumlani na kulani katika vitendo ambavyo watu wanaotuma wachezaji kuja kuwaumiza wachezaji wetu, kama mkuvitoa tutashindwa kuwapa ushirikiano waandishi wa habari.
Shukrani.
Haturiziki, hatufurahishwi, tunalaani na tunakekemea, kwa sababu football ni mchezo wa kiungwana. Football ni mchezo ambao wa kushirikiana. Football ni mchezo ambao unajenga mahusiano kati ya mtu na mtu. Lakini kama unakuja unakwenda kuwapa watu pesa kwenda kuwaumiza wachezaji wa Simba. Mwaka jana tulimpoteza Dodoma Jiji, unakumbuka? Tulimpoteza Kennedy Juma. Ndivyo sivyo? Alikuwa Kennedy, alikuwa nani yule? Dodoma Jiji. Aliumia Kennedy, si ndio? Kwa haya mambo haya. Leo anakuja kukanyaga mchezaji wetu Inonga makusudi. Tunawaambia watu ambao wanaotuma haya mambo, tunawajua, tunalaani, na itafika mahala tutaonyesha kwa vidole vitu ambavyo wanavifanya mashabiki wa Simba na watu wa mpira tuvipendezewi. Tunaamini katika football kuna ajali, na kuna ajali ambazo zikitokea tunajua bahati mbaya, na kuna ajali ambazo tunajua hizi ni makusudi. Tunakemea ajali zote za makusudi ambao kuna watu wanatoa pesa kwa makusudi ili wachezaji wa Simba waweze kuumizwa.
Tunalaani na tunakemea. Tunawaambia wasiendelee kufanya hivi vitu kwa sababu tunawajua kwa majina na tutafika mahala tutawataja. Na tutaviomba vyombo vya ulinzi vya usalama vifanye kazi yao vizuri ili kuhakikisha hizi habari za kiajabu ajabu zinakwenda kukomeshwa. Tunaumia. Tunaumia. Leo angalia, jaribu kuangalia. Hija anakwenda kufanya kile kitendo, Ajibu analia. Jiulize nini kilimsukuma Ajibu kulia? Nini kilimuumiza Ajibu mpaka alie? Anajua kwenye mpira kuna ajali. Kuna ujinga unafanyika kwenye mpira nchi hii. Kuna baadhi ya watu wanakuja kuharibu mpira makusudi. Nendeni mkawaambie kwamba watu wa Simba Sports wamechoka.
Asante sana Kisugu.